Chama cha Kongowea Market Central Committee Traders Association leo kimewatangaza viongozi wake wapya waliochaguliwa na wanachama 201 ambao walikuwa wametimiza masharti ya kushiriki katika shughuli hiyo iliyofanyika Juni 18 mwaka huu 2022. Kulingana na naibu mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi, hafla hiyo iliendeshwa vizuri na waliokuwa bora waliibuka na ushindi.
Wameshiriki watu 159 ambao waliohudhuria katika uchaguzi huo, na wengine walikuwa na apology na hafla hiyo ikaendelea vizuri na ikafaulu vizuri. Chairman tuna Garugaro Ali Garawa, Vice Chairman tuna Entrico Mutinda Mangeri, Secretary kuna Veronica Wangoi Wachira, Vice Secretary kuna David Musyoka Mwalili, Treasurer kuna Rosibera Asiko Ibuye, Organizing Secretary Joseph Wajoi Kaberia, Vice Organizing Secretary Evans Mumanyi Nturungi. Members ambao waliweza shiriki ni wale wako active, na kuwa active ni kwamba wewe umejiandikisha na unalipa shilingi 50 50 ya kila mwezi. Kwa hivyo watu 201 ndio waliweza kushiriki baada ya kuangalia register kwamba hao ndio watu ambao wako active.
Aidha, ameeleza kwamba tofauti na hapo awali kulikuwa na utaratibu wa kutosha kuhakikisha wanachama waliotimiza masharti ya kupiga kura ndio waliopewa fursa hiyo, jambo ambalo liliipiga jeki pakubwa shughuli hiyo.
Changamoto ilikuwa pale awali ya kuandaa uchaguzi, lakini haikuwa changamoto kubwa kwa sababu kulikuwa na utaratibu mwingi kupata hawa members ambao wako active, ndio kutafuta katika list ya watu 500 ujue ni active ni kina nani. Lakini kwa usaidizi wa secretary na kamati iliyokuwa waliweza kutupea majina iko active, tukaweza kuendelea nao, na tunashukuru kwa sababu members waliojitolea kuwa active kwa kusaidiana katika shughuli zao, tunashukuru kwa sababu wanaendelea vizuri.
Kwa upande wake, Galgalo Ali aliyetetea kiti chake cha wenyekiti aliwapongeza wote waliompigia kura na kuahidi kuwatumikia. Aidha, ametaja kupanda kwa bei ya mafuta kama pigo kubwa sana kwa wafanyabiashara hao.
Iwapo hali ya mafuta itakuwa inazidi kupanda kila uchao wa siku, inachangia ugumu wa maisha, kwa sababu hakuna kitu kinachotumika katika ulimwengu ama taratibu za kimaisha, hakuna kitu ambacho kinachoendeshwa kwa njia ya kisasa isipokuwa kupitia mafuta, ambayo ndio kinachangia usafiri wa njia zote, na usafiri wetu wa matunda zetu au mamboga zetu inategemea kutokana na mafuta. Kwa wanachama waliochagua, mimi nashukuru tena kwa kurudisha kwa kwenye kiti kwa mara ya pili, na Mungu awabariki, awape moyo kama huo, na mimi nitajitolea kwa zaidi ya vile nilivyowafanyia. Ninapokuwa ninakosea, ni haki yao wanijaribu kunirekebisha, kwa sababu hakuna mtu anajiongoza, ni mpaka mtu aongoze. Kwa hivyo ni ushirikiano wao na wangu ndio utafanya tufanikishe mambo yote kwa ujumla.
Naye Veronica Wachira aliyechaguliwa katibu mkuu wa chama hicho amesisitiza uwazi uliopo kwenye chama hicho, huku akiahidi ushirikiano wa karibu sana na serikali ya kaunti ili kuboresha maslahi ya wafanyabiashara wa soko hilo.
Hii KOMACECO ni kikundi cha wafanyabiashara wote ndani ya hili soko na vitongoji vyake, na ni kwamba kila mfanyabiashara ana uhuru wa kuingia. Hatuangalii jamii, hatuangalii miaka, hatuangalii dini. Tuna matumaini baada ya kuchaguliwa kwamba tutafanya kazi na serikali yetu ya kaunti, kwa sababu serikali ya kaunti ndio wenye nyumba mahali sisi watu tunafanyia hizi biashara zetu. Tumekuwa wakati mwingine tukikimbia huku na kule, na ukweli ni kwamba suluhisho letu lilikuwa, tatizo letu lilikuwa linapata suluhisho kupitia kwa serikali ya kaunti. Ndio maana kama wanachama, ni mapendekezo yangu ya kwamba kama wanachama wafanyabiashara ndani ya hili soko tutaweza kufanya kazi na serikali yetu ya kaunti, na tunaamini ya kwamba tukikaa na serikali ya kaunti, sisi haswa wale ambao tumechaguliwa tuwe kama bridge kutoka kwa wafanyabiashara na kwa serikali, tutaweza kutatua baadhi ya hizo changamoto ambazo tuko nazo.
John Vincent, Runinga ya Al Shifaa.